Majina yangu naitwa Frank Abel Kwelebela, ni mwenyeji wa hapa Kahama mjini, lakini pia na asali kanisa la FPCT Shalom Temple kwa mchungaji Sixbert Kuzenza. Ni kanisa ambalo liko Nyihogo, Kahama Manispaa. Kwa neema ya Mungu nimepata nafasi kwenye idara ya Injili na Misheni, na mimi nimekuwa mwenyekiti wa idara hii, ya Injili na Misheni Kahama mjini. Kwa hiyo nimepewa viongozi walioko chini yangu ambao tutashirikiana kufanya hii kazi. Nafasi hii nilistahili kwani kwa sababu nina uzoefu wa huduma hii. Kwanza hapa kanisani nimetumika kama mtu wa Injili. Nimekuwa nikifanya kazi kwenye eneo la idara ya vijana na watoto, hasa kwenye eneo la watoto tumekuwa tukifanya huduma za Injili nje ya kanisa, na nimekuwa nikihudumu kwenye mikutano mbalimbali. Lakini kwenye utumishi huu ambao nimepewa, kwa kweli kipekee naona ni neema ya Mungu, lakini pia ninastahili kufanya hii huduma kwani kwa sababu nina uzoefu eneo hilo. Lakini ukiacha hapo, nimekuwa nikitumika kama shemasi kanisani hapa na bado naendelea na utumishi huo. Kwa hiyo ni shemasi, lakini pia kwenye eneo la ushemasi ni katibu msaidizi wa huduma yetu ya ushemasi hapa kanisani. Kwa hiyo nina uzoefu kidogo wa huduma na nina uwezo wa kufanya kwa neema ya Mungu. Mikakati ambayo nimekusudia kuifanya, nimekusudia kushirikiana na viongozi walioko chini yangu, kwa maana ya viongozi wa parishi, lakini pia wale wa matawini. Nimekusudia sana na nitakazana sana kushirikiana nao kwa maana ya kuwahimiza sana kufanya mikutano yenye gharama nafuu na kufanya uinjili, yani uinjilishaji wa nyumba kwa nyumba, na kuwaweza kuwafikia wale ambao hata injili haijawafikia. Kwa hiyo nataka niongeze nguvu sana hapo, hasa nikishirikiana na viongozi walioko chini, kwa maana ya viongozi wa maparishi na viongozi wa matawi. Nafasi hii kwa kweli inakuja baada ya mtu kuwa amechaguliwa, na kwa kweli uchaguzi unafanyika, lakini kwa neema ya Mungu hapa Shalom Temple tumeweza kuteuliwa lakini pia jana kulikuwepo na kikao cha wachungaji ambao walikaa wachungaji wote wa Kahama mjini na waliweza kupitisha majina yetu. Kwa hiyo ni uchaguzi ulifanyika ndani ya wachungaji huko na mambo yalienda vizuri. Huduma ya Nuru kwa Mataifa, kwa Kiingereza inaitwa A Light to the Nations, ni huduma ambayo iko chini ya mtumishi wa Mungu Dana Morey, ambayo ilikuja hapa Kahama na mikutano ilifanyika na walihitaji kupata wenyeji wa maeneo, na kwa sababu walitoa kipaumbele kwa wachungaji ambao walikuwa na wanaiendesha hapa, kwa maana ya director, lakini pia mwenyekiti wa CPCT. Walitaka kupata hao vijana kwa maana ya kuendeleza huduma, na sifa ambazo walikuwa wanazihitaji ilikuwa ni wanataka yule ambaye kabisa ana mwito wa huduma ya uinjilisti ndani, na kwa sababu wachungaji wetu wanatufahamu, wanafahamu vijana wao waliopo makanisani. Kwa hiyo tukaweza kwa neema ya Mungu na nikapitishwa na nilipata taarifa kupitia kwa mchungaji wangu, lakini kwa ridhaa ya viongozi wetu wa CPCT. Kwa hiyo nikapata mwito huo, lakini nikaitwa na nikaambiwa utaratibu wa kufuata. Baada ya kuwa nimepewa hicho, nikaitwa kwenda kuonana viongozi wa ALN ambao walikuwa ni mkurugenzi wa Afrika, lakini pia na meneja wa Afrika, ambao tulikaa kikao nao na baadaye kutupa maelekezo ya kufanya na namna ya kujoin na kuweza kupata training ya uinjilisti. Kwani kwa sababu kwenda kule pia tulikwenda kupata training ya uinjilisti. Kwa kweli tumekaa nao karibu miezi miwili. Lengo ni kupata uzoefu wa uinjilishaji, lakini injili nyepesi ya muda mfupi na kumshuhudia mtu kwa muda mfupi. Tumepewa hii sio kwamba ni kwa ajili yetu tu, lakini kuwafanya na wengine ambao wana huduma hii makanisani kwetu kuweza kujoin hii timu na kwenda kupeleka injili kwa wasiofikiwa. Hapa kanisani nilichaguliwa peke yangu, kwa maana ya mimi, na nafasi ilikuwa inahitajika ya mtu mmoja kwa makanisa yetu. Kwa hiyo nilichaguliwa mimi, lakini pia kwa mwenyekiti wa CPCT mchungaji alichaguliwa kijana mwingine. Kwa hiyo kwa Kahama nzima tumechaguliwa vijana wawili tu ambao tumejoin huduma hii ya Nuru kwa Mataifa. Issue ya kupewa zawadi pale uwanjani ni tukio ambalo lilitokea, lakini tuliandaliwa mapema. Tuliandaliwa mapema kwamba tutapewa vifaa vya kutusaidia kufanya injili. Kwa hiyo lile ambalo tulikuwa tumeandaliwa, tulikuwa vijana wanne, Na mimi hapa wa Shalom, kijana mwingine anaitwa Samueli wa Pefa pale Kahama mjini, lakini pia kuna vijana wengine wawili, mmoja wa Arusha na mwingine wa Musoma mjini. Wote hao tulipewa zawadi hizi za pikipiki, lakini lengo lake hasa sio lengo lake hasa ni kwenye kuhubiri INJILI na kueneza INJILI kwa maeneo ambako hayafikiki. Kwa hiyo ndio maana tulipewa hivyo vyombo, na ukweli haikuwa ni surprise, tuliandaliwa toka tumefika pale na tukajua ni timu, tulipewa utaratibu wa kufanya na namna ya kutunza hivi vifaa. Vifaa hivi ama hizi pikipiki ambazo tumepewa zenye vifaa ndani yake, kwa maana ya speaker, kuna betri mbili zinazochajiwa na pikipiki yenyewe. Hivi vifaa sio vya kanisa. Hivi vifaa ni viko chini ya A Light to the Nation, viko chini ya ALN, kwa maana wao ndio watoaji na sisi tumepewa kuvisimamia vifaa ili vitunzwe kwa muda unaotakiwa. Maana tumeambiwa vinatakiwa vitunzwe na vidumu kwa muda wa miaka 8. Kwa hiyo vikiwa vinafanya INJILI, lakini vikishirikiana na huduma zilizoko makanisani. Sisi hapa tumekuwa kama wawakilishi wa Danamore Kahama. Kwa hiyo tunatumia vifaa hivyo kueneza INJILI, lakini tukishirikiana na watu wa makanisa. Tuko chini na malezi ya wachungaji wetu. Sio huduma mpya ambayo imeanzishwa na Danamore Kahama, bali ni huduma ambayo tumepewa kuinua vijana ndani ya kanisa ambao wana mwito huo wa uinjilisti ndani yao. Kwa hiyo hivi vyombo ni vya A Light to the Nation, lakini vyenye usimamizi mkubwa na mimi mwenyewe ndio pewa hicho kifaa. Hiki kifaa tumepewa ili kitusaidie katika huduma, lakini kama mimi kinanisaidia kufikia maeneo ambako hayafikiki, lakini pia wanahitaji kupata ripoti ya kila tunapofanya huduma, na kwa sababu kila tunapofanya huduma tunatuma picha na changamoto ambazo tumekutana nazo kwenye huduma tunawatumia. Kwa kweli hii huduma ina watu wa muhimu sana ambao wanaona kile ambacho tunakifanya. Kwa mfano Danamore mwenyewe yumo kwenye grupu ambao tumeunganishwa, ambao kila tunapofanya huduma sehemu lazima kumpa ripoti ya kilichofanyika. Kwa hiyo wanahitaji kuona pikipiki ikifanya kazi, wanahitaji kuona sisi wenyewe tuliopewa tunafanya kazi, tukishirikiana na wengine ambao wana mwito kama wa kwetu sawa na wa huduma ya Light to the Nation, kuweza kuwafikia nuru, kuwafikia watu wa mataifa yote. Kwa hiyo tutaitumia hiyo pikipiki, sio mimi peke yangu, lakini ninaalika na wengine ambao wana mwito huu kujoin hii timu kuweza kufanya hii huduma ambayo Mungu ameweka ndani yetu.
Wito wako sasa kwa huduma uliopewa, ulioteuliwa ya kuwa mwenyekiti wa Injili na Umisheni, lakini pia umepewa na chombo cha kazi cha kufanyia kazi. Kuna namna gani utahakikisha unakitendea haki kwa namna ambavyo, kwa sababu umewezeshwa, hii ni kama neema imefunguliwa kwako. Hebu tuambie.
Kwa sababu nimepewa chombo na huduma ya Nuru kwa Mataifa ambayo ina lengo sawa na la kanisa letu la kueneza INJILI, umisheni huu wa INJILI ambayo iko kanisani, ninakusudia kuitumia kuweza kuwafikia ambao hawafikiwi. Kwa mfano kwenda maeneo ya vijijini. Kuna misheni yetu ya Kahama mjini inaenda mpaka kule vijijini. Kwa hiyo itanisaidia sana kuweza kuwafikia hata viongozi walio kule matawini ambao nitaweza kuwafikia kwa urahisi na kuweza kuwatia joto na moto wa kuweza kuhubiri INJILI nyumba kwa nyumba, lakini mikutano ya bei nafuu, ya gharama nafuu kuweza kuifanya kwenye maeneo yao. Kwa hiyo chombo hiki kitanisaidia sana kuweza kufanya huduma ambayo nimepewa na kanisa langu la FPCT kama mratibu wa INJILI na misheni Kahama mjini, kuweza kuwafikia watu wengi na kufikia matawi yetu yaliyo Kahama mjini. Kwa kweli huduma ya INJILI sio ya mtu mmoja, na uwezo ukafanya INJILI kipekee, yani mtu mmoja. Ni huduma ambayo unatakiwa kila mmoja ambaye ana mwito kama huo kuweza kufanya. Hiki chombo hapa pikipiki ambayo tumepewa na Nuru kwa Mataifa, wanaruhusiwa kutumia watu wengine, wanaruhusiwa kutumia watu wengine, lakini kwa ridhaa yangu. Kwa kuomba kwamba nahitaji kwenda sehemu fulani. Kwa nini nasema hivyo? Ni kwa sababu watahitaji kupata matukio ambayo yamefanyika kule, watahitaji kupata picha. Tumeachiwa vitabu ambavyo ni zile kadi za maamuzi ambazo walikuwepo uwanjani walikuwa wanaona zinatembea. Hivyo vitabu tumeachiwa karibu vitabu 5,000 ambavyo hivyo wanahitaji wapewe wale ambao wanampokea Yesu. Kwa hiyo nitahitaji pia mtu atakayehitaji kutumia, tuwasiliane tu, mawasiliano yapo. Anaweza akaenda akatangulia akafanya, afu baadaye nikamjoin, au baadaye akapiga picha akanitumia hizo ripoti ili na mimi nikaweza kupeleka kule ambako inatakiwa ifike hii ripoti. Kwa hiyo nialike, nitoe mwito kwa watu ambao ni wainjilisti kwenye kanisa letu FPCT na makanisa mengine ya jirani, tuweze kuwasiliana tu, namba zangu za simu nitazitoa mwishoni, tuweze kuwasiliana na tuweze kupeleka INJILI. INJILI inahitajika ihubiriwe maeneo yote ya mjini, lakini pia nje ya mji. Neno la mwisho ambalo nataka kulisema hapa ni kweli kwamba tumepatiwa huduma hii na Mungu mwenyewe. Kazi hii ni ya Mungu, sio ya kwetu.
Zaidi sana nilikuwa naomba tu ushirikiano. Kazi hii ya injili inahitaji ushirikiano kuanzia viongozi tulionao kwenye idara, lakini pia wachungaji wetu walioko matawini kule na maparishini, tuweze kushirikiana. Kazi hii sio ya kwangu peke yangu, ni mwito wa watu wote, ni mwito wa ujumla ambao Yesu ameuacha kwa kanisa kwamba lazima injili ihubiriwe. Yaani kazi ya kwanza ambayo Mungu anataka ifanyike hasa ni kwenye injili. Lazima tufanye injili kwa ushirikiano. Kwa hiyo nitoe mwito na nitoe mapendekezo na ushauri kwa wachungaji wetu walioko huko kwamba tunapokuja watupokee ili tuweze kushirikiana pamoja kuwafikia wale ambao hawajafikiwa na injili.